Mheshimiwa Pinda akizungumza jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kutembelea na kukagua kiwanda cha kutengeneza dawa za kutibu binadamu, amesema sababu nyingine inayopelekea viwanda kufa ni pamoja na ukosefu wa mitaji na ushindani wa biashara, ambapo bidhaa za nje zilionekana bora kuliko zinazozalishwa hapa nchini.
Na ndio maana utaona wakati wa awamu ya tatu ya Mzee Mkapa ilibidi serikali ifanye uamuzi wa msingi kwamba jamani, hatuwezi kuwa na viwanda mnavyo lakini havifanyi kazi, na kama tatizo letu kubwa ni mitaji, tutafute namna ya kuingiza mitaji kutoka kwa watu wenye mitaji. Sasa wenye mitaji maana yake ni kwamba unahusisha na sekta binafsi. Ndio maana tukaja sasa na ile dhana mpya ya kubinafsisha baadhi ya viwanda ili tuweze kupata wawekezaji wenye uwezo zaidi.
Mkurugenzi wa kiwanda hicho Bwana Mansuri Daya amesema baadhi ya dawa zimekuwa zikikataliwa kutokana na watumiaji kutozingatia taratibu, hivyo kupata madhara, na kwamba wanafanya utafiti kubaini dawa mbadala ya kutibu malaria ya dozi fupi, huku akitupia lawama Wizara ya Afya kwa kitendo cha kubadilisha dawa mara kwa mara, hasa dawa za malaria.
Nyingi chloroquine ilikuwa inasaidia, lakini taabu yake chloroquine ilikuwa mtu natumia ilikuwa vidonge 10 takatumia, lakini mtu natumia 4 na wacha. Sasa malaria kuzandoka narudi mara nyingine, baadaye napata resistance maana chloroquine, kwa sababu umbu ana akili mingi, anasema hii dawa nasumbua, sasa tutumia koti dawa hizo kama hata mimi hiyo napata resistance.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Bi Joyce Mapunjo amesema lengo la serikali ni kuhakikisha viwanda vinaendelea na vinazalisha bidhaa bora ili kuepuka bidhaa za nje, huku akiwataka wawekezaji kujitokeza kwa wingi hasa kwa kuanzisha viwanda vya dawa, kwani rasilimali za kutengeneza dawa zipo hapa nchini.
Sio nia ya serikali kwamba itegemee mambo ya kuagiza vitu kutoka nje. Hapana, sisi tunataka kuzalisha, kuweka value addition kwenye kila kitu. Na kwa upande wa madawa hutaweza ukaamini kwamba tuna natural resources nyingi ambazo zinaweza kutumika katika kazi hiyo. Kwa hiyo kwa sasa sisi viwanda vile vingi ambavyo vimebinafsishwa tumeshavifuatilia kwa uzuri. Unakuta vingi, unakuta zaidi ya 70% watu wengi hawasemi ukweli. Lakini si tathmini tuliofanya tunasema kwamba kwa vile nia yetu kuendeleza viwanda, zaidi ya 70% ya viwanda vilivyobinafsishwa vinafanya kazi vizuri.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.